Bwawa la maji machafu katika mgodi wa Williamson Diamond limepasuka na tope kutiririka kwenda kwenye makazi ya watu na kusababisha nyumba 13 kuzingirwa na tope na maji machafu na kaya 19 zimeathirika na watu 59 pamoja na mashamba, huku wakazi wake ambao wengi ni wachimbaji wadogo wakilazimika kuyahama makazi yao kwa muda kwa ajili ya usalama. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa vijiji vya Mwangolo na Nyenze kata ya Mwadui Luhumbo ambao wameiomba serikali kuwapa msaada wa haraka kutokana na nyumba zao kuzungukwa na tope lililotokana na bwawa la kuhifadhia maji machafu katika mgodi wa Williamson kupasuka na kutiririka kwenye makazi yao.
Imetokea asubuhi muda ya saa 3, imetukuta kwa huku, mazao yetu yameharibiwa, nyanya, vipi, nyumba.
Hatuna pa kwenda, maji ya kunywa hamna sasa hivi. Huu mto umefunikwa maji, bwawa limefunikwa maji, tunategemea kuchimba tupate hela, hamna sasa hivi.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema amesema katika uchunguzi wa awali wamebaini nyumba 13 zimezungukwa na maji machafu na tayari ameunda tume ili kujua kama kuna athari zaidi na chanzo cha bwawa hilo kupasuka.
Mpaka leo asubuhi bado nimepata kwamba nyumba ambazo zimezingirwa kabisa na watu ambao kutoka kwao kutakuwa ni tatizo kidogo ni nyumba 13. Na nyumba nyingi ambazo watu wanakaa pale ni maeneo ya watu wanaochimba, wachimbaji wale wanaokaa kule ambao wanaofanya uchimbaji. Kwa hiyo hizo nyumba 13 mpaka sasa hivi tumezitambua.